Amani yetu, maendeleo yetu kweli. Amani chimbuko lake ni maandiko matakatifu. Hii ni kauli ya Kanisa Katoliki Tanzania kwa wote wa Tanzania, wale wa Katoliki na wasio wa Katoliki. Amani tulionayo Tanzania, chimbuko lake ni maandiko matakatifu. Ni muhimu sana viongozi tunaposema wa dini na kusisitiza amani, mara nyingi tunatafsiriwa kisiasa, lakini maneno yaliyosemwa haijanukuliwa katiba wala sheria fulani ya kawaida ya kisheria ya kibinadamu. Aliyefuata kuzungumza amesema maneno mazito zaidi. Sheikh Athmani Khamisi amesema hivi: mojawapo ya majina ya Mwenyezi Mungu ni amani. Mojawapo ya majina ya Mwenyezi Mungu ni amani. Kwa hiyo unaweza ukaona uzito umeongezeka. Si kwamba tu amani chimbuko ni maandiko matakatifu, lakini pia amani ni jina la Mwenyezi Mungu. Na aliyekuja kufuata ameongeza, yamesemwa mengi, lakini nazungumzia tu kusisitiza yaliyosemwa kwa wanahabari. Askofu Kakobe, yeye nilishangaa, badala ya kunukuu maandiko amekuja na sheria ya tume ya uchaguzi, ile sheria ya maadili ambayo vyama vyote vya siasa wamesaini, kwamba anayesimamia sasa refa uwanjani ni tume ya uchaguzi na mwongozo wa maadili kwa wanasiasa waliousaini. Wakiheshimu hayo watadumisha amani. Lakini pia akaongeza habari za ndimi zetu, matamshi yetu, yale yanayotoka kinywani mwetu. Shehe wa mkoa yeye ni bingwa wa kuzungumza na uzoefu wa muda mrefu. Ameitaja amani, lakini akaeleza cha msingi ule uvumilivu uliopo wa tofauti zetu za kidini ndio ambao unaoonyesha asili ya amani yetu. Tunatofautiana kabisa, lakini tumekaa pamoja. Hii tunapeleka somo kwa wanasiasa wote. Toka mwanzo wa kampeni mpaka sasa hawajakaa wote pamoja kama sisi. Si kwa sababu wapendani, wako bize kutafuta kura. Lakini sisi kama walezi wa kiroho tunaowasalisha Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tunasema hivi: amani, kama alivyosema Askofu Malasusa, ni kitu cha lazima. Amani ni kitu cha lazima, kinahitajika kama vile hewa na maji. Kwa hiyo mnapoona viongozi wa dini tunasisitiza amani, ni kwa sababu chimbuko lake ni maandiko matakatifu. Nimeambiwa na nimepata hata message kwamba zungumzeni na haki, bila haki hakuna amani. Sasa haki mnayoizungumza ninyi ni haki ya kisheria, inayotokana na katiba, katiba inayobadilika, hata iliyopo mnasema mmeichoka. Sasa hatuwezi kutoa kipaumbele kwa haki inayotokana na sheria inayobadilika ambayo hata hamuiamini. Tunaweka kipaumbele amani kwa sababu vitabu, misahafu yetu ya dini haibadiliki. Vyama vimeikuta na vitaiacha, na ndio maana tunatoa kipaumbele. Kwa maana hiyo hatujiungi au hatuungi mkono upande fulani unaohimiza amani. Sisi ndio wasemaji wakuu wa kuhamasisha amani kwa wote.